Mshukuru Mungu kwa kuruhusu hili lililotokea, lakini mbili ni washukuru wote ambao Mungu amewapa neema, umekuwa na moyo wa upendo kulia pamoja nasi. Tunashukuru Mungu kwa lililotupata. Lina maswali mengi na mwisho yote tunaona karibu kila kujibu tunaweza tukakosea, tunaacha tu kwamba Mungu atajibu kwa niaba yetu. Lakini niseme neno moja tu, kinachoniumiza kwa wokovu si tu ni mtoto pekee, bali ni mtoto ambaye nitamani kila nililolifanya, kila ninalolifanya aje afanye mara mbili ama kwa ukubwa kuliko nilivyofanya. Nimeanzia kumwombea dua na kwamba walau aanzie wema wake kuanzia nilipookoka na achukue tabia za mama yake, baadhi za mwenendo. Kwa hiyo tangu mdogo, miaka mitatu minne, nilianza kupandikiza uwezekano wa kuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya nilivyofanya. Nilikuwa naamini sana inawezekana wokovu kufanya, kwa kuwa nilikuwa najua haitegemei umri, haitegemei jinsia, haitegemei kiwango cha elimu, inategemea umeandaliwaje. Mimi niliye mbele yako ni mtu ambaye kama ni elimu nimeishia darasa la 7, lakini baada ya kukutana na mtu ambaye alikuwa akitoa mashauri yanayoweza kumwandaa mtu kufanya mambo ya aina yoyote anayeweza kufanya mwanadamu na zaidi anayeweza kufanya, akili yangu ilikubaliana na kwamba mwanadamu kwa asili alikuwa Mungu na ana uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa kuliko hata wanaosomea au waliosomea, kwa kuwa aliumbwa akiwa Mungu kamili na uungu uko ndani yake. Anaweza akabadilishwa, akafafanuliwa, akaelekezwa. Naposema haya, naomba niyasindikize na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niyasindikize na maandiko ambayo huenda unaweza ukafahamu kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa Mungu kamili. Katika Luka 17, Luka 17 mstari wa 20. Kama kuna maiki nyingine msome, kama hamna msome mwenyewe hapa. Kama kuna Biblia hamna, msome mwenyewe. Luka 17 mstari wa 20, Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala watasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu, yaani utawala wa kimungu Uendeshaji wa kimungu, mamlaka ya kimungu imo ndani yenu. Ili pengine kueleweka vizuri hiki kinachosema hapa, niende katika Warumi, niende katika Warumi. Nia yangu haikuwa kuhubiri na kusoma vitabu vingi hivi. Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 na mstari wa 6. Nasemaje? Warumi sura ya 10 mstari wa 6.
Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 6 nasema, Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Ndio. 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 Ndio.
Yaani ni kumleta Kristo chini.
Au
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu?
Ndio.
Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Ndio.
Lakini yanenaje?
Ndio.
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ni lile neno la imani tulihubiriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo hayuko mbinguni, Kristo hayuko kuzimu. Kristo yuko pale tulipo. Yuko pale tulipo. Yuko katika maneno fulani ambayo yakisemwa sawasawa yanaweza yakamfunua na kumweka wazi kwenye mwili wako na kwenye maisha yako. Mimi nilikutana na mwalimu ambaye aliniambia unaweza ukabadilika ukawa mtu unayefanya mambo kwa namna ambavyo Kristo au Mungu alikuwa akiyafanya hapo mwanzo. Haijalishi elimu yako, inajalisha unyenyekevu wako na uelekevu wako. Tangia hapo nimekuwa nikiamini uwezekano wa kufanyika mambo makubwa yatakayorahisisha maisha ya wengi, yatakayoponya maisha ya wengi, yatakayookoa maisha ya wengi, yatakayosaidia maisha ya wengi. Haijalishi nina kiwango gani cha elimu, haijalishi nina kiwango gani cha fedha. Na kwa sehemu ni mtu ambaye huwa naona nimeweza. Sasa akili yangu ilikuwa inasema ikiwa mimi nimeanza kwa kuchelewa kiasi hiki, mtoto niliyemzaa mwenyewe ndiye ambaye nitaanza naye akiwa mdogo kabisa kuhakikisha atakuja kufanya mambo makubwa kuliko niliyowahi kufanya. Kwa kumwonyesha moyo huo wokovu, alijua ninampenda sana. Alijua nampenda sana. Alinipenda sana. Alikoenda hawezi kurudi, lakini mimi naweza kwenda alikoenda. Taendelea kurudia maneno haya ambayo kiasi alichonipenda aliyazungumza kama mzaa, lakini alikuwa ndani ya moyo wake. Wiki mbili zilizopita alipoona karibu kila ninalofanya linaonekana ninatukana watu ama linanihatarisha, aliona tumepita kwenye ajali mbaya namna ile, tukaiweka wazi mitandaoni, lakini tukiwa katika maumivu na hatari ya wazi, bado kumeonekana kuna hatua nyingine mbaya ambazo itakiwa nichukuliwe. Na malezi niliyoishi na wokovu na mama yake ni kwamba kila ninalolijua wanalijua, na kila nilipo walikuwa wakiwa hapo. Mtoto wangu kwa umri alionao na ufahamu alionao alizungumza kama mzaa. Tukiwa katika ibada ya kwanza baada ya ajali, baada ya kurudi kutoka kanda ya Ziwa au Nyakanazi, Jumapili akiwa amekaa pale pembeni alisema, Aliona babake anaweza nikakutwa na chochote wakati wowote, akasema, maisha yangu yatakuwaje nje na baba? Alifikiri katika ule utoto, akaangalia kulia na kushoto, pengine aliangalia umaana niliyokuwa nao kwake. Katika utoto wake akatamka akasema, ningetamani nife kabla ya baba. Mimi nikigeuka nyuma, ni kweli kabisa wokovu na mama yake. Mama yake kajifunza kujitegemea na kusimama kila maana na kuweza kila kitu cha maisha yake, lakini nilikuwa nikiwahurumia sana kwamba ikiwa mimi sitakuwepo watakuwa na upweke wa kiwango cha juu. Lakini njia ambayo wokovu ameondoka machoni pangu, nisingetaka niongee sana, naogopa kukosea. Mungu ajua. Naomba niimbe tu wimbo Hapana Rafiki Kama Yesu.